KU Ah, mimi usinishike bro.
Usikue hivyo. Ah, bro, usikue hivyo.
Ah, usinishike.
Nisamee tu tafadhali.
Usinishike bro. We, ongea na huyu bro, mimi ushaharibu kwangu, ushaharibu kwangu, ushaharibu kila kitu.
Nisamee. Ah, nisamee tafadhali.
Eh?
Nisamee.
Mimi siwezi ongea na wewe.
Ah, usikue hivyo.
Eh? Wewe tu ujue venye utapatana na Omaroi, muendelee na yeye.
Ah, bro, bro, si unisamee.
Do not tell your kuzo anything that happened. Alafu nakuwekea kitu and I hope unijudge. I was so horny na hatuja fuck for long with your cousin, but hizo ni marriage issues, huwezi elewa.
Wait, tabu.
Jamaa akasema mimi si mtoto, I can do such a thing. Alafu thanks for the hospitality, tukifunga I will come at sawa. Delete all those messages please.
Ah,
Sawa. Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, quite breezing and hot at the same time from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. And it's sad, though every day facing different problems. And it's part of life. It's what life gives us. And there is nothing we can say beyond that. And I wish even this seated some two, three individuals, but it's quite unfortunate. We've waited for them, hatuwaoni. Tumejaribu masimu zetu, hatuwaoni. And I believe the guilty ones always fail to turn up. But yote yashafanyika and we are here and it is a very sad moment. But tunasema stay strong. It happens. Ningetamani sana mama angekuwa, lakini unaona hajakuja. The boy pia anatucheza cheza mchezo za karata, which shows to the real character who these two people are.
Anazungusha zungusha tu.
Either wamekutana pahali kuconspire ama wanajua tu vitu wanafanya.
Ni ukora.
So hii hatutasema jambo mingi sana. Maybe wewe tu ndio unitake through huu msichana wako mlitoana wapi ndio mfike pale mko leo.
Oh, msichana nimetoka naye mbali bro. Mm? Huyu msichana ni kujuana kwake, alikuwaga ni workmate wangu. Mm?
Mm,
Some years back, like 6 years back tulikuwa tunafanya naye kazi certain company.
mm,
Na tulikuwaga ile tu mahusiano na huyu msichana. Si unaelewa tu bro, ile unaona mtu amekufurahisha, hapo ndio mimi naenda tulipatana hapo, nikaamua at least wacha tu nimweke kwangu.
mm, mm,
Hapo ndio sasa ndio tulianzia uhusiano akiwa kwangu. Kidogo kidogo Mungu akatubariki na mtoto mmoja.
mm,
Huyo mtoto kwa majina anaitwa Roy, na kutoka hapo tumekuwa tukiishi vizuri na huo na Maroi vizuri. Hizo miaka zingine hatujakuwa na huo. Sasa kama mimi nakuwaga ni nafanya kazi kutafutia bibi, najua tu ile kibarua tukung'ang'ana na of late hatujai kuwa na kitu yoyote inatukosanisha kati ya mimi na Mama Roy. Sasa hapo ndio sijui ni nini ilimuingililia haswa hadi ikafika mahali anafika mahali anafanya vitu zingine, sababu hadi mimi nilishtuka sana. Na hadi nafurahia sana venye hata nilipatana na wewe uko at least unajua mambo ya Mungu ujuangi venye inaendanga. Kila kitu inakuwa na reason yake.
mm,
Mm. Sababu hata nilikuwa nashindwa huyu msichana nimekuwa nikimprovidea kila kitu. Mm. Na hadi sijaimuitisha pesa zake. Aya, kazi yake nachaga anafanya vizuri. Mm. Pia mi nafanya kazi yangu vizuri. Mm. Isipokuwa tu ni hii time tu nilitembea kidogo. Nilikuwa nimeenda safari huko Tanzania Moshi.
mm.
Hiyo siku 5 ndio kidhani ndio mambo sasa ilichukua mkondo mwingine. Mm.
Na hujaiona any red flag kitabia kinini?
Red flag tu ni ile tu ile time alikuwa na drop hapo na gari na nilikuwa na shuku shuku, lakini sikuwa sure. Unaona?
Mm,
Unajua wanawake wanakuwa na mambo mingi mingi huwezi waelewa. Mm.
mm,
Sasa hapo ndo nilizia kuona na BFBF fani, lakini kama mwanaume tu nikasema wacha tu nitulie, siku itakuja tu. Kama ni ukweli dhamiri yangu inanidanganya, nitakuja tu kujua ukweli.
mm.
Mm.
So hakukuwa na any red flag anywhere apart from hiyo ya gari?
Ah, tumekuwa tume tumekuwa tu tukiishi vizuri. Mm. Sababu amekuwa akinipenda na pia mimi nimekuwa ni Ile tu mapenzi tu tuking'ang'ana tu. Mm. Lakini si unajua kwa boma pia kosangi ile kosana tu kidogo kidogo. Si pia unaelewa tu.
Mm. Yaani madharau in case of anything ulikuwa unaona?
Mm. Ah, madharau ni hiyo time tu, hiyo time akiletwa na unajua ukimwongelesha tena na lakini madharau sio hivyo sana. Mm.
Mm.
Lakini boma ikosagi kosana kosana now and then. Hiyo ikosangi. Mm.
Wow.
Kila mtu ako boma na anaelewanga tu. Mm.
Mm.
Eh.
Na huyu Caleb mko related nayo aje?
Ah, Caleb si nimekuambia ni kazini yangu.
Mm.
Sasa Caleb mimi ni kazini yangu mdogo. Mm. Sasa kwao kumekuwa na issues, ni wale watu wa kwao si ati kuko sawa hivyo hivyo vile. Mm. Ile tu niliona kijana anapenda masomo, alafu nikaona background yao si mzuri ile sana, na mimi naona nikaa naweza kasaidia mahali.
Mm.
Sasa hapo ndo nimekuwa nikimsaidia saidia kidogo. Mm.
But is your real cousin?
Yeah, he's my real cousin.
Said ya dada mama,
Side ya baba.
side ya baba.
Mm. Huyu kijana nimekuwa nikimshikilia sana. Mm. Hata kuingia KU mimi nimekuwa nimesimama na hizo siku zote. Mm. Venye naona tu venye anapenda masomo na yeye mimi naona niko na uwezo, nikasema acha tu nisimame na yeye. Wote kwenye ananihitaji, ananipigianga simu nasimama na yeye. Mm.
Na hiyo ukienda Tanzania sasa ilifikaje ni yeye ulimwambia akae kwako?
Unajua huyo ndio tuseme ako closest cause mara mingi hata nikihitaji kitu kama siko karibu, yeye mara mingi ndo anatumanga.
Mm.
Mm. Tuseme kama niko na kitu nafaa kuendewa, mm. Yeye naonaga tu ni mtu rahisi wa kumtumatuma tu kidogo kidogo. E, na bado unaona Bondo bado venye mimi nimemchukulia na venye nimesimama na yeye pia yeye unaona ni lazima asome na mimi. Mm. Nimekuwa nikisimama na yeye sana. Yeye kama comrade, mm.
Tena
Hata isipokuwa
ni confirmia kama huyo mgeni ako chini ni Caleb ama si yeye. Kama ni yeye apande tu juu.
lakini
Kama ni yeye apande tu juu. Si nini atini?
ametuzungusha sana huyo kijana. Huyo kijana kuna sijui mbona hiyo kora ameanza hivi hivi. Mm. Kijana alikuwa tu sawa, ni second year.
Ako which year? Oh, ni huyu.
Eh,
Aje mkuu?
Ah, salama sana.
Keti tu, keti.
Niaje?
Mbona umetuweka bana?
Poa.
Tumekungoja unaona vile tuna.
Jam. Nimekuwa na jam, nimepatwa na jam hapa kwa barabara. Eh,
Anyway, hiyo mi siwezi unajua your bro vizuri, si ndio?
eh, namjua.
Yeye ndiye ako na ujumbe kwako, mi sana sana mi nimekuja. Maybe uonge.
Oh, sawa sawa.
Caleb, kutoka KU hadi hapa ni dakika 20, mbona unatudanganya?
Yes. Ah, kwa barabara kumekuwa na jam bro.
Hii ukora mingi nilikwambia isaidi. Ile Nairobi, sianze kuingiza ukora ya Nairobi.
Bro, ni jam.
Eh, jam, jam kutoka saa 2, saa 5, saa 6,
Hapa kumekuwa na jam. Sasa ningefanya aje?
Hiyo jam imeshika hizi time zote.
saa 7. Eh, bro tumekaa hapa masaa mangapi kungojea kijana?
Ah, imekuwa imeshikana sana. Sasa sikuwa na otherwise.
Toka saa 2 KU na saini saa 7:45
Sasa ni saa ngapi?
Jam imekuwa mingi tafadhali.
toka KU hadi car wash.
Kutoka KU sitaki ku hiyo nayo jam imekuwa mingi.
Sasa
Caleb, wacha ukora bana.
hadi mtu anatembea mguu haezi nini hivyo.
Eh, wacha ukora.
Jam imekuwa mob sana, hata pia mimi nimeshindwa kujizuia juu sasa ningefanya nini bro?
Hii ukora kidogo kidogo wacha bana. Hmm? Umekuwa hapo. Sema tu kulikuwa na shughuli ingine ama labda ulikuwa na
Azi bro, ilikuwa tu shida ya jam. Ni jam tu ndio imekuwa mingi kwa barabara.
bana, wacha ukora. Wacha ukora Caleb. Hmm? Unajua kwa nini tumekuita hapa kama wazee?
Labda uniambie, labda uniambie.
Hmm? Bro, hebu elezea tumemuita kwa nini. Unajua anashangaa mbona tumemuita hapa
Wewe unadhani tumekuita kwa nini?
unashinda ukituzungusha siku mzima.
Shida si eti nawashinda nikiwazungusha, ni jam.
Okay, tushakubali ni jam.
Ndio.
Sasa unadhani mbona tumekuita na mbona tumetake time yote tukikungoja hadi sasa?
Ah, mi naona tu mmekaa hapa sijaelewa. Sasa si ndio nimekuja nisikize kitu mmeniitia.
Kuna kitu mbaya umewahi pale?
Hiyo nayo hapana. Sijaifanya kitu mbaya.
Mm.
Eh,
Unasoma vizuri.
ni masomo tu, naendelea na masomo.
Unaenda classes.
Eh,
Naendelea na classes.
naendelea na classes tu.
Muulize.
Caleb, niko na swali nataka kuuliza. Mm?
Eh, uliza, uliza.
Swali tu moja. Mm? Kuna time nimeenda Tanzania, Moshi.
Aha,
Si unajua hiyo time nilienda?
ndio najua.
Eh, nilikwambia unifanyie nini?
Uliniambia nikuje niangalilie nikuangalilie bibi juu alikuwa anasema anaogopa.
Mm. Anaogopa.
Eh,
Mm? Bro, hebu mwelezee asione kama ati naongezea mambo yangu.
Mm.
Mwambie nini tuliona kwa simu ya madam. Mm?
Anaweza kaongea aseme mimi nadanganyana.
Kwani bro, kwani uliona nini?
Wewe ukiachwa kuchunga, uliambiwa uchunge boma, si ndio?
Nichunge boma.
Ni boma ulikuwa unachunga ama mambo mengine?
Ni boma tu nilikuwa nachunga, hakuna kitu kingine nilikuwa nachunga.
Ndugu yako mkubwa alikuacha na heshima, alikuacha kukuacha, akarudi mkamalizana kiheshima pia.
Aliniacha na heshima. Akanipata. Ndio.
Alikupata ama alipata ushaenda?
Alinipata tu hapo.
Alikupata hapo. Bado akakushukuru kama ulienda ukamwacha na heshima na kila kitu, ukarudi mkamshukuru vizuri kwanza.
Bado kwa kurudi sasa hapo ndio maana nimemuita hapa.
Sasa shida ni nini bro? Shida ni nini?
Mueleze, unajua mimi nimekuambia nikisema utasema ni story ya uongo.
Amwambie tu.
Tulikuwa na mama. Simu yake.
Ama hata tukiacha simu, mi naona tu muulize tu direct, tusiogope. Ulifanya nini na bibi yake?
Hakuna kitu nilifanya.
Hawezi sema huyu kijana akona ukora mingi sana.
Hakuna kitu nilifanya.
Akona ukora mingi sana. Nini iliendelea between wewe na Mama Roy?
Bro, hakuna kitu nilifanya na bibi yako. Hakuna kitu nilifanya. Hiyo nayo naweza sema mbele ya Mungu hakuna kitu yenye nilifanya. Hakuna.
Bro, unaona ukora tu ametumia kutuweka hapo hiyo masaa yote, bado ndio ukora anaanzia kutuzungusha hivi. Kabla aseme tu kweli.
Ulifanya nini na bibi yake?
Hakuna kitu nilifanya. Kwani kuna kitu uliona nilifanya? Hakuna.
Hii ukora ndogo wacha bro.
Bro, mimi hakuna kitu yenye nilifanya na bibi yako. Kila kitu imekuwa sawa.
Mweleze huyu kijana anajifanya ni kama elewi. Elewi venye wazee wanaongea.
Ngoja, unataka kusema sielewi? Kwani sielewi ni nini? Nini hapo yenye sielewi? Bro, nini yenye sielewi? Hiyo yenye unasema nilifanya ni nini?
Hukuandika bibi yake akakuandikia, usiwahi sema kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo yenye aliniandikia.
Ikuwe siri.
Hakuna.
Unaona nitoaje? Unaona Mr. Caleb, wewe ni kijana mdogo sana. Na mimi nimekuwa na heshima, si ati mimi niko kwa hizo kesi zenu, na hii ni serious case and you're a student na you also depend on your big brother fully, more than partially, almost fully.
Yeah. True. Yeah. Yeah. Yes.
Nimekuja hapa napigwa na jua, si benefit kupigwa na jua kusikiza uongo.
Yeah. Ni kweli.
Kwanza umenidanganya jam juu inakaa, sijasema tuendelee.
Ah, nayo jamii imenipata.
Juu kwako inakaa tumekuja Nairobi this week, which is okay. Because hata KU tunaweza tembea na mguu in less than 45 minutes tumefika.
Hapa ndo ukitembea in less than minutes ushafika.
Sasa kuwapia
But tunataka kuassume wewe ni very wise. KU umefunzwa hadi kukuwa wise man.
hakuna, si
Tushakubali
Amefunzwa hadi ukora.
hivyo, si hivyo. Si eti story na kukuwa nimefunzwa kukuwa wise man.
na kuambia mimi ya mwisho nikikuacha kwa mkono yake. Kitu atafanya sasa, usiniambie nikusaidie. Kwa evidence ziko na hiyo simu hata siwezi tutakuonyesha hapa ukwame na mdomo. Kubali mara ya mwisho ama mimi niende na
Hapana. Hakuna kitu yenye nilifanya. Ye, kwani aliona nini yenye nilifanya? Bro, kwani nilifanya nini? Hiyo yenye hutaki kuniambia. Si uniambie tu direct.
Wacha bro akuelezee. Akuelezee kitu ulifanya. Unajua kitu ulifanya lakini unataka
Sawa.
najua kwanza
kuanzia kutuzungusha.
Hakuna.
nilisoma mimi ndio nilisoma messages. Hadi akikwambia ati na tafadhali usiambie, hadi unasema we si mtoto. Ukweli we si mtoto. Lakini sasa shida ni ukifanya hata si tunakaa watoto.
Sa hiyo nayo mmetoa wapi?
Kubwa hata nilikuwa nidhani anasema ukweli, but vile naona series of
Juu hiyo nayo ni
Mbona huu ni mkora kabisa.
uongo ni mkora.
Huyu kijana
Na bado hataki kusema ukweli, hata akiambiwa nini, huyu ni mtu hata ukimwekelea bunduki anaweza hata lia
hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu yenye
anajua
ikae.
nilifanya.
ukora amefanya.
Hiyo nayo unaniekelea bro.
Caleb.
Hiyo nayo unaniekelea.
Caleb. Mimi nataka kuuliza kuanzia lini nimekuwa nimekusimamia kila kitu, si ndio?
Uliza. Umekuwa ukinisimamia kila kitu.
KU nimekusimamia ukaingia shule.
Ni ukweli.
Mbona unaenda mpaka unanikulia bibi Caleb?
Hapana, hiyo
Swali la kuuliza Caleb.
Unajua unakataa na bibi ashakubali.
nayo.
Caleb.
Hakuna mi nayo hakuna kitu
Sasa
Na wache kubishana.
kama hiyo yenye nilifanya.
Hii kubishana ndio sitaki Caleb.
Hakuna kitu kama hiyo kama yenye nilifanya. Hiyo nayo unaniekelea.
Umesikia Caleb?
Hiyo unaniekelea.
Mimi nakuachia ulinde boma yangu, eh? Unaenda mpaka to an extent unakula bibi yangu, eh? Hiyo ni kunikosea heshima aje Caleb?
Sikufanya kitu kama hiyo bro.
Eh?
Sikufanya kitu kama hiyo bro. Sikufanya.
Hiyo ni kunikosea heshima bro. Huyu ni comrade, eh? Saa zingine hata analala njaa, anainama lunch, ananipigia simu, eh? Nikitoka nilikuacha kama nimekutumia pesa ngapi?
Ulinitumia dhao mbili.
Eh. Hiyo dhao mbili ni ya kuambia unisaidie kazi. Pesa man.
Hakuna kitu kama hiyo yenye nilifanya.
Eh?
Kusema ukweli nayo hakuna kitu kama hiyo nilifanya.
mimi siwezi kukutetea juu ningekusaidia mimi siwezi.
Eh. Bro. Huyu wewe Caleb, acha nikwambie.
Na hii kitu ikifika kwa polisi, si sasa hatuna mambo. Wewe sasa deal.
Bro manzi, mi mwambie tu
Caleb umenikosea.
Mimi nimenawa mkono.
haki ukweli, hakuna kitu yenye mimi
Sasa ukweli, na niliona simu yako na bibi amekubali. Sasa bibi ni mjinga. So alifanya peke yake.
hiyo nayo wananiekelea hiyo. Hiyo nayo ni kuwekelewa naekelewa.
Caleb, nataka kuuliza swali lingine Caleb. Mimi nimekuwa nikisimama na wewe.
Uliza.
Wewe kazi yako ni kunikulia bibi, kunikosea heshima.
Alafu unajua bibi amekubali.
Wewe
Sasa huyu anatuweka ujinga ati wanapa.
uko umemalizana na comrades ama umemalizana na comrades wale wako kwa shule.
So,
Hakuna kitu kama hiyo.
Umekulana nao comrades, umekulana na comrades, Na wacha kubishana na mimi, mimi si babako.
Hakuna kitu kama hiyo bro. Bro, nakwambia ukweli. Bro, mi
Kaa chini, nipatie heshima na wacha kubishana na mimi tafadhali. Nikuongelesha unanyamaza. Bro. Umesikia? Caleb. Caleb, unisikie na unisikie vizuri.
bro.
Mimi kwenye nafika sasa itabidi uende comrade, uende huko university, ukulae na comrades wenzako, uachane na bibi yangu.
Bro, hakuna kitu kama hiyo yenye nilifanya.
Umefanya hata sasa hii amefanya mpaka nikosana, ameharibu boma yangu.
Mbona bro mnaniekelea tu? Umeniita hapo kuja kuniekelea vitu kama hizo. Surely. Umeniita hapo kuja kuniekelea surely.
Kama ni wewe bro, uharibiwe boma. Na ni kijana mdogo sana huyu.
mi
Huyu nimekuwa nikisimama na wewe, kila kitu nimekuwa nikisimama na wewe kutoka umalize high school.
siwezi muongelelea.
Nimekuwa nikulipia, nimekulipia school fees. Nimekuwa nikusaidia.
Si ndio? Bro, umekuwa ukinifanyia hizo vitu.
Umekuwa ukinisumbua sana. Kimfuko nimekuwa nikisimama na wewe kila wakati. Lakini kitu unanifanyia ni hiyo.
Lakini bro, hakuna kitu, hakuna bro, hakuna kitu bro, nakwambia vizuri, hakuna kitu yenye nilifanya.
Si mimi nimeona message. Si nimeona message. Si niliona message.
Mbona usinionyeshe hiyo proof? Juu hakuna kitu yenye nilifanya.
Bro, hebu mueleze. Si tulikuwa na Mama Roy.
Siwezi muelezea. Mimi si hadi
Bro, hakuna kitu kama hiyo yenye nilifanya.
Na wache kubishana na mimi. Tafadhali kaa chini. Wache kusimamia wazee. Umetukalisha hapa kutoka saa 2, sasa ni saa 7.
kama hataki kuongea ukweli mkubwa, wewe mwache tu arudi ushago. I think hivyo ndo atasaidika.
Huyu dawa yake ni wacha arudi nyumbani, akae na, si unajua mzee wako anafanya kazi gani nyumbani?
Because
Ya matulfali.
Najua bro. Eh.
Hiyo ndio utaenda ufanye huko.
Ah bro, hapana.
Mimi sitakuwa nasimama na wewe kama mimi nitakuwa nakupatia heshima, Kama mtoto mdogo alafu unakuja unanidharau.
Bro, hapana. Bro, wacha nikwambie tu. Ah bro, wacha tu nikwambie ukweli basi. Kama imefika hiyo stage ya kutaka kunirudisha nyumbani, bro, wacha heri nikwambie tu ukweli.
Mimi nimekuwa
Bro, bibi aliniambia nisijaribu kusema. Bro, bibi aliniambia tu vizuri nisijaribu kusema. Eh.
Na mbona ulifanya hivyo after umeambiwa?
Bro, si, sasa ni aliinsist, si mimi. Ni aliinsist bro.
Hata kama ali-insist, wewe unajua umenipatia heshima, Alafu unakuja unanikosea.
Si ndio bro? Sasa na sasa bro, akiniambia naogopa.
Umenikosea vibaya sana. Sasa hata Mama Roy tu yuko na yeye, Nilishamfukuza. Ama unataka uende ukae na yeye?
Hakuna bro. Hakuna. Lakini bro, mimi kusema ukweli, mi sikufanya kitu kama hiyo. Eh, bro, sasa huwezi nisamea.
Huyu tunaweza msaidia aje? Mimi ameshaharibu kwangu, ameharibu kwangu,
Huwezi nisamea bro.
mimi
mimi Mama Roy
Huwezi
ni wewe uamue.
ameshaenda,
nisamea bro. Nisamee tu. Juu ni ali ni force, sikupenda kwangu. Ni ali ni force. Sasa ningefanya aje?
So umeitikia makosa yako after umetuzungusha, Umetuzungusha sana, umeanza kuitisha makosa.
Eh, bro, sasa tutafanyaje? Tu nisamee tu. Nisamee tu.
Sharibu boma. Mimi bro nitamsaidiaje sasa?
Mimi nimenawa mkono kitambo, wewe ndio uamue.
Mimi umeshaharibu boma yangu, mimi nimekuwa nikikusimamia kila kitu.
Bro, nisamee, nisamee tu.
Sasa from mimi siwezi kusamehe. Siwezi kusamehe. Mimi umenikasirisha vibaya sana, umenikalisha hapa.
Aki bro, aki bro, tafadhali, tafadhali nisamee.
Mimi hakuna kitu niambia.
Bro, nisamee tafadhali.
Mimi hakuna kitu niambia.
Ah, bro, naye nisamee tafadhali.
Bro, huyu ameshaharibu kwangu na mimi siwezi msamehe.
Ah, bro, usikue hivyo, usikue hivyo.
Kale, bwana mtoto mdogo sana, Sasa wewe itabidi umeenda utafutane na Mama Roy, mko mnaendeleza usherati wenyu, usherati wa KU umekutosha.
Ni sawa, nisamee basi. Azi, bro, usikue hivyo. Bro, hapana, usikue hivyo.
Mimi usinishike bro.
Ah, bro, usikue hivyo. Ah, nisamee tu tafadhali, nisamee.
Usinishike, usinishike bro. We ongea na huyu bro, mimi ushaharibu kwangu, ushaharibu kwangu, ushaharibu kila kitu.
Ah, zi, nisamee tafadhali. Nisamee.
Mimi siwezi ongea na wewe.
Ah, usikue hivyo.
Wewe tu ujue venye utapatana na Mama Roy, muendelee na yeye.
Ah, bro, si unisamee. Bro, nisamee, nisamee.
Bro, asante kwa kunisaidia.
Ah, bro, nisamee tafadhali.
Wacha tu. Mi umenizungusha kutosha.
Ah, bro, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Wewe sasa utakuwa umesimamia kila kitu. Mimi siwezi ongea na wewe.
Ah, man, si uniongelele hapa man, huyu jamaa tu.
Mimi umeniweka najua na uongo mingi sana, mimi nikuongelele nini?
Bro, sasa hapa ndafanyaje?
Mi labda niseme tu nikatie show, siwezi tetea mwizi sasa.